Lamata ambaye ni director mkubwa kabisa hapa nchini wa tamthilia ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi ya Jua Kali, amefunguka masuala mbalimbali kuhusiana na maendeleo ya tamthilia hiyo na vitu vingine kama hivyo, lakini issue kubwa ni ya DJ wa Diamond Official Romy Jons ambaye ametolewa kwenye tamthilia hiyo na kuwekwa karakta mwingine ambaye kwa sasa hivi ndo anaendeleza drama hiyo. So ni kwa nini Romy Jons alitolewa? Kuna ugomvi wowote? Kuna tatizo? Kuna nini? Huyu hapa Lamata.
Asa kutokana na sababu isiweza kuzuilika, ikabidi ibadilike majukumu, nafikiri yalikuwa mengi. Ya, ni hivyo tu, hamna kitu kikubwa, hamna kitu kibaya.
Majukumu ya Romy.
Kuna vitu ambavyo alikuwa anatakiwa afanye na yeye sasa, na wakati kuna pia Jua Kali pia inabidi iendelee. Ya, kwa hiyo hamna shida yoyote mbaya, hakuna tatizo lolote wala kuna kitu chochote kibaya.
Hivi hii huwa ina athari gani pale ambapo character tumemzoea huyu hapa ndo Lamata ndo muonekano wake, afu ghafla anakuja Mina Ali ndo anaitwa Lamata sasa? Ni character kitu ambacho kilitokea hata kwa character ya nani huyu msichana ya Menina ambayo baadaye akaja Naira, yeah.
Naira, ya, Naira, Imenitokea mara mbili kwenye Jua Kali kwa sababu unajua sisi binadamu afu tuna miaka mingi tuko kwenye ile kazi, ni ya muda mrefu, sasa hivi mwaka wa 4 huu.
Yeah.
Athari inayotokea ni kwamba watu walichokizoea wanakiona tena hawakioni kile kitu. Lakini nachojitahidi mimi, character nitakayemuweka na hakikisha anafanya vizuri. Yaani hicho ndio ambacho nakipatia. Kwa hiyo watu watalalamika wiki moja, wiki ya pili. Kama saizi Bili unayemsema sasa hivi, yaani yuko fresh anaendelea.
Watu wamemuelewa.
Yaani kosa itatokea pale ambapo utamweka mtu haendani na ile character. Hapo unaweza ukakuta umefilisha hata series yako nzima. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana hadi unavyomchuzi mtu kuwa mtu mwingine, yani ni hatari.
Aya.
Kwa lazima utumie nguvu sana ya akili.
Of course.
Huko huko kwa Jua Kali kuna message nimepata, mtu ananiuliza imekuwaje mpaka character ya Romy Jons ikabadilishwa?
Asa kutokana na sababu isiweza kuzuilika, ikabidi ibadilike majukumu, nafikiri yalikuwa mengi. Ya, ni hivyo tu, hamna kitu kikubwa, hamna kitu
Amata,
Majukumu ya Romy.
kibaya. Kuna vitu ambavyo alikuwa anatakiwa afanye na yeye sasa, na wakati kuna asa kutokana na sababu isiweza kuzuilika, ikabidi ibadilike majukumu, nafikiri yalikuwa mengi. Ya, ni hivyo tu, hamna kitu kikubwa, hamna kitu kibaya.
Majukumu ya Romy.
Kuna vitu ambavyo alikuwa anatakiwa afanye na yeye sasa, na wakati kuna pia Jua Kali pia inabidi iendelee. Ya, kwa hiyo hamna shida yoyote mbaya, hakuna tatizo lolote wala kuna kitu chochote kibaya.
Hivi hii huwa ina athari gani pale ambapo character tumemzoea huyu hapa ndo Lamata ndo muonekano wake, afu ghafla anakuja Mina Ali ndo anaitwa Lamata sasa? Ni character kitu ambacho kilitokea hata kwa character ya nani huyu msichana ya Menina ambayo baadaye akaja Naira, yeah.
Naira, ya, Naira, Imenitokea mara mbili kwenye Jua Kali kwa sababu unajua sisi binadamu afu tuna miaka mingi tuko kwenye ile kazi, ni ya muda mrefu, sasa hivi mwaka wa 4 huu.
Yeah.
Athari inayotokea ni kwamba watu walichokizoea wanakiona tena hawakioni kile kitu. Lakini nachojitahidi mimi, character nitakayemuweka na hakikisha anafanya vizuri. Yaani hicho ndio ambacho nakipatia. Kwa hiyo watu watalalamika wiki moja, wiki ya pili. Kama saizi Bili unayemsema sasa hivi, yaani yuko fresh anaendelea.
Watu wamemuelewa.
Yaani kosa itatokea pale ambapo utamweka mtu haendani na ile character. Hapo unaweza ukakuta umefilisha hata series yako nzima. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana hadi unavyomchuzi mtu kuwa mtu mwingine, yani ni hatari.
Aya.
Kwa lazima utumie nguvu sana ya akili.
Of course.
Huko huko kwa Jua Kali kuna message nimepata, mtu ananiuliza imekuwaje mpaka character ya Romy Jons ikabadilishwa?
Asa kutokana na sababu isiweza kuzuilika, ikabidi ibadilike majukumu, nafikiri yalikuwa mengi. Ya, ni hivyo tu, hamna kitu kikubwa, hamna kitu
Amata.
Majukumu ya Romy.
kibaya. Kuna vitu ambavyo alikuwa anatakiwa afanye na yeye sasa, na wakati kuna